Iliahidiwa milioni 50. Milioni 50 zile hazikutoka, lakini kuliambiwa pia kuna mabilioni ya Kikwete. Hii milioni 50 hapa kuja kwenye uchaguzi hapa, lakini kwanza alianza mabilioni ya Kikwete mjini huko, watu wakaenda mabenki waambiwa NBC na NMB ndio wanakotolewa mabilioni ya Kikwete.
Mabilioni.
Mpaka leo hakuna bilioni hata moja iliyotolewa, na ukiwauliza hawajui, haizidi tutasikia tu kuna ufisadi na nini. Sasa kikubwa mimi ninachoomba, tujiandaeni na chaguzi zinazokuja serikali za mitaa, tujiandaeni na uchaguzi mkuu unaokuja wa madiwani, wabunge na rais. Binadamu tuna tabia kama hatuamini amini, lakini mimi nawaambia lolote linaweza kutokea. Nani alijua kwamba Kongo Tshisekedi aweza akamshinda Kabila? Na Kabila alikuwa na mipango ya kubadilisha katiba kwamba aendelee kutawala kama anavyofanya Museveni. Nani alijua kama Malawi itakuja kubadilika kwamba wapinzani watashika nchi? Nani alijua Zambia kwamba Kaunda, manake hajakufa Rais Kaunda, mpaka leo yupo, lakini chama chake cha UNIP kilishindwa. Yaani kifupi, nchi zilizotuzunguka zote, Malawi, Zambia, Kenya, Msumbiji bado wana Frelimo yao, lakini wanabadilisha viongozi. Lakini mimi nasema hata Uganda mnaona heka heka yake ikifika wakati wa uchaguzi, wanatumia mabavu kukaa madarakani. Lakini matarajio ya wananchi yale waliyofanya mpaka wakapigania uhuru sio wanayoyapata. Hata sisi leo hapa wazee wangu, kama mngeambiwa kwamba aondoke Mwingereza alafu ije serikali hii ambayo tunao mpaka leo hivi inavyotufanya, mngekubali kupambana mpaka mkoloni aondoke? Msingekubali, kwa sababu enzi za ukoloni angalau binadamu alikuwa pia kuna heshima fulani anapewa, alafu kulikuwa na huruma. Sidhani wazee kama walikuwa wanadanganywa kama sasa hivi. Mjini kule wameambiwa kwanza wapige picha, watoe 2000 za picha, alafu wakaambiwa watoe 1000 ya usajili, wakatoa. Lakini mpaka leo akaenda hospitali, daktari amwambia hayo maneno kwamba wazee mtatibiwa bure, hayo maneno ya kisiasa tu. Yaani anafanya kama hii siasa ni uongo, kwa sababu wapo wanaosema siasa ni uongo uliokomaa, lakini siasa sio uongo uliokomaa. Kwa wenzetu, mimi binafsi na bahati mbaya wabunge wengine hawakuja kwa sababu profesa anakwenda kusini, wengine ambao wako njiani tutakutana nao, lakini kuna wale ambao lazima wampokee profesa kule. Tuko kwa wabunge karibu watano ambao tulisafiri pamoja na profesa tukaenda mpaka Denmark kwenda kujifunza haya mambo ya siasa, wenzetu wazungu wanaziendesha vipi. Sisi wa Afrika tunasema siasa ni uongo uliokomaa. Wenzetu wasema siasa sio uongo, siasa ni ukweli unaothibitika. Sasa Tanzania tumepata bahati mbaya, lakini mimi nasema kama sio vyama vya upinzani kuisukuma sukuma ya serikali, ingekuwa mpaka leo bado tuko nyuma, mambo mengi yangekuwa ovyo ovyo. Pamoja na kwamba tunajitahidi kusukuma sukuma na tuwafanyiwa figisu figisu, lakini kidogo mambo yanakwenda. Sasa tusikate tamaa wala tusihuzunike. Ipo siku sisi wanyonge Mungu atatupa haki yetu. Mimi siamini kama CCM inaweza ikatawala mpaka siku ya Kiyama, siamini. Kwanza kwa mazuri yapi wanayotufanyia? Hii kusema sijui tutajenga reli, tumenunua ndege, sijui tutajenga Stiegler's Gorge. Hayo mambo tulianza kuyasema huko kwenye upinzani. Si palikuwa na kodi ya kichwa hapa. Kina mama alikuwa ukiteremka hapo ukaenda sokoni Muheza, mgambo amejipanga hapo kwenye kona.
Kweli.
Wanadhalilishwa kina mama ilikuwa. Una bidhaa wanyang'anywa, wasachiwa hela, vifundo vya nguo vyafunguliwa, waambiwa lazima ulipe kodi. Tukaanza kupiga kelele kelele wakati ule, matokeo yake kodi ile ikaondoka. Lakini sasa inarudishwa kwa mtindo mwingine sasa. Tena sasa hivi inarudishwa vibaya zaidi, kwa sababu ukitazama hivi vitambulisho vya ujasiriamali waweza ukaona kama ni unafuu, lakini hebu jiulize, mama ntilie apika wali kilo 2, maharage kilo 1, sembe labda kilo 3, sijui matembere hapo kidogo, na huku ana maharage na vijidagaa. Yaani mtaji wake haufiki hata milioni shilingi 15,000 haufiki. Lakini anaambiwa sasa hivi akiuza avae kitambulisho hapa. Yaani vile akipika pale kitambulisho cha ninginia namna hiyo. Na ile 20,000 hebu ichukulie kina mama wangapi wenye uwezo wa kuilipa. Haielezi kitambulisho kile ina biashara, hakielezi eneo la biashara, hakina picha. Yawezekana kuna wengine wameshavifanya fake wanauzia watu, lakini wanachukua hela. Hivi kweli serikali yetu tuna mbuga za wanyama, tuna mlima Kilimanjaro, tuna bahari, tuna madini ya aina zote. Kweli serikali ikamchukulia mama ntilie shilingi 20,000? Ni haki hii? Lakini Watanzania tuna tabia moja, likija jambo twapongeza, hata jambo kama la muumiza mtu, kwamba vitambulisho vya Magufuli hivi. Lakini huu Mama hana uwezo wa kulipa 20,000 kwa mara moja. Ni malalamiko sasa hivi vimepelekwa kwa bodaboda. Juzi juzi hapa mimi kabla hatujamaliza bunge nilikuja palikuwa na maulidi ya Tamta kama sikosei. Nikakutana na bodaboda wanaambiwa na wao sasa pia walipie shilingi 20,000. Bungeni mimi nilivyochangia nimetoa hiyo hoja kwamba inakuwaje tumpelekee bodaboda 20,000 wakati bodaboda analipa TRA. Akapewa ile namba nyeupe. Sio pikipiki za bodaboda hazina plate namba za njano, analipia TRA. Anatakiwa alipe Sumatra. Anatakiwa alipe kwenye halmashauri, kuna kitu chaitwa stika. Kwenye kituo anachokaa pale wanalipia kwamba ijulikane kituo kile pale Rusanga katika vituo vya wilaya Muheza ni namba ngapi. Alipie. Kuna chama chao cha bodaboda alipe. Pikipiki sio ya kwake, ni ya tajiri, apeleke hesabu. Alafu na yeye humo humo apate hela ya chakula cha mtoto, apate kodi ya nyumba, alafu amelipishwa leseni. Ile leseni ndio ilikuwa pointi niliyozungumzia sana. Anapolipa leseni amelipa pia kodi kwenye serikali. Unaona? Anapewa ile leseni. Sasa ile kadi kile kile cha leseni anakilipia na kodi nyingine mara tatu zaidi. Sasa hii sio dhulma? Ina maana sasa kama wameanza kwa bodaboda, maana bodaboda ana leseni kama ya gari ambayo ni hii leseni ya gari kama ilivyotengenezwa ni vile vile. Kwa maana hiyo sasa wakimaliza kwa bodaboda watakuja sasa kwa madereva wa bunge, atakuja kwa dereva wa basi, atakuja kwa madereva wengine. Sasa kwa nini mtu alipa kodi zaidi ya mara moja? Tukiitazama sheria ya kodi ndio inavyosema hivyo. Lakini Watanzania hawahoji. Sasa mimi niseme wabunge wenu, madiwani hawa na wenye viti, tujaribu kutetea sana sana, lakini wenzetu hawatusikilizi. Leo Watanzania tumekuwa kila siku maisha afadhali ya jana. Hapa kila mtu pengine tutazungumza hapa, lakini afikiria usiku hata sijui watoto watakula nini, hela ya mkate sina, kodi ya nyumba sijalipa, umeme sijachanga luku, au sivyo jamani? Au hatufikirii? Yaani maisha yetu ya Tanzania yamekuwa magumu. Mwenyezi Mungu akatupa macho yake bure, atutumie hata betri. Mdomo wasaga chakula, watembea utumie mafuta, lakini pia mambo mengine anayotaka tuyafanye hatuyafanyi. Lakini hapa mtu afikiria ada ya mtoto hapa adaiwa shule. Lakini wenzetu wakija kuambia wataisoma namba, wapinzani sijui tuwatupe sijui tufanyeje.
Wamejipanga sasa, wanawake wanapanda minazi ya watu kupata makuti.
Haya mwanamke, wewe umeona wapi mwanamke akapanda mnazi?
Ukienda kwenye majinzi yanagombewa kabisa ile mitumba, lakini ya kupatia minazi ya watu.
Haya, mwasikia.
Kwenye miembe wanachesha, miembe sio ya kwao, miembe siku hizi watu wanapanda, wanachesha na mchana pia wana nani, wanaendelea.
Hiyo ni mpya kwamba wanawake sasa hivi wanapanda minazi. Kwenye ulinzi group 4. Kuna group 4 pia. Hivi mwanamke kweli aweza kuwa mlinzi? Lakini ile shida ya maisha ukiangalia, una mume kakuoa, kazi yake kipato kidogo, yabidi utoke uende au hana kazi. Tumetoka Ngomeni hapa, wafanyakazi 200, wacha pale kwenye mamlaka ya Mkonge kwa Usanga, wale wa mamlaka ya Mkonge Ngomeni, kiwanda cha kamba, wanasema hatulipi mshahara. Kima cha chini hapa tunatakiwa tulipe 180,000. Twadai ilikuwa wapewa 20,000, waambiwa subirini kuna pesa zitapatikana. Mwisho sasa wana miezi 6 hawalipi hata shilingi 10. Na huku familia inamtegemea, ana mke ana watoto, pengine kama ni kijana na baba yake na mama yake atakiwa amtunze, amnunulie vitenge, sijui apeleke sukari, apeleke mafuta ya taa, hela hana. Kwa nini namna hiyo watu wasiingie kwenye mambo ya kijambazi? Sasa hii hali ndugu zangu, sio kwamba ni bahati mbaya. Hii ni mipango ya makusudi. Ni makusudi ya mambo yanafanywa kusudi usifikirie mambo ya siasa, usifikirie mambo ya kusema tuungane pamoja, tudai haki yetu, tuandike, ufikirie tumbo wewe na mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu muda umekwenda sana,
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na Tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.